Mambo ni aje mtazamaji wa Masi Media? Hebu fanya kama tunapofanya siku zote, subscribe hapo chini, alafu dondosha komenti yako hapo kwa yale ambayo utasikiliza hapa. Bana wasanii mara nyingi huwa wanazingua, huo ndo ukweli, lakini mameneja nao huwa wanazingua sana. Hapa leo mbele yangu nipo na msanii alafu pia nipo na meneja, atakava sehemu zote mbili. Watuambie nani anazingua, ni meneja au msanii? Kama msanii atakuwa anazingua basi ni msanii, kama ni meneja basi na yeye atakuwa anazingua. Mambo ni aje?
Poa.
Kama kawaida.
Fresh.
Kwa majina unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Heri Ndama.
Heri Ndama. Hilo ndo jina la kwenye cheti.
Hilo jina la kwenye sanaa. Cheti hiki tusikitumie sana.
Tuachane nalo.
Chana.
Fresh mwanangu. Mwanangu, kwanza umependeza. Yaani kwanza hiyo sifa ya kwanza mwanangu, umependeza vizuri. Unajua unapokuwa msanii inabidi uwe tofauti. Mwanangu, tofauti wako umeamua uwe kwenye nywele safi. Au vipi? Safi kabisa. Issue ambayo tunataka tuongelee leo, tunaongelea sanaa ya filamu upande wa Gairo, kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana, Gairo sanaa hivi, Gairo sanaa hivi, lakini kwa wewe tutaongelea upande wa filamu kwa sababu ndio kitu ambacho huwa unafanya. Kwanza hongera kwa tuzo.
Asante.
Wakumbushe watu ilikuwa tuzo ya nini?
Ile ilikuwa ya best producer.
Ni filamu gani ambayo ulichukua uandaaji bora?
Filamu ya Maumivu Matamu.
Ulifanyia wapi?
Hapa hapa.
Na wasanii wa wapi?
Hapa hapa.
Ndio ukafanikiwa kuchukua tuzo. Ile ni tuzo tu tuliona au kuna miamala ilikuwa ipo nyuma yake?
Uhalisia wa tuzo yote lazima kuwa na miamala.
Kiasi gani kilikuwepo?
Kingi, kulingana na thamani ya ile tuzo.
Kwa sababu changamoto iliyokuwepo, unafanya kazi na watu, mnapata tuzo, mnapata hela, alafu hela unakula, tuzo unaweka kabatini kwako. Uliofanya nao hawakumbuki. Na wewe ulifanya hivyo?
Hapana. Mimi niligawa.
Miongoni mwa watu ambao wanalalamikiwa sana ni wewe, na tuhuma mojawapo ni kwamba unakula pesa za vikundi. Ni kweli?
Hapana. Lakini pia sio kila ambacho kinazungumzwa huwa kina ukweli. Kuna muda watu huwa wanazungumza ili kupata attention kwa wakati huo. Sijawahi kula hela ya kundi hata mara moja.
Hadi inasemekana umekula hela ya kundi, na maana kuna hela imechangishwa, kwa sababu haiwezi kuliwa hela ambayo haipo. Ni wewe uliendesha hili zoezi la ukusanyaji au ni nani ambaye tumtafute sasa hivi tumpate ambaye amekula hela za watu?
Ujue kuna issue moja. Kuna kundi ambayo nilikuwa nalimiliki kwa kipindi fulani, lakini nilivunja kutokana na mazingira ya wakati huo. Unajua kuna muda unakwenda unaona kabisa hii njia tunaenda watu 10, kuna simba. Tukienda wote 10, wote tutaliwa na simba. Unalivunja lile kundi, aende mmoja. Mkiona hajarudi, hao wengine watakuwa wamenusurika. Ndio kitu ambacho mimi nilikifanya.
Kwa maana hiyo, baada ya kundi kuona kwamba wengi simba, wewe ukaamua kurudi nyuma. Wewe ni swala au ni nani?
Mimi ni swala ambalo nilijitolea kwenda ili wenzangu wasife. Kwa hiyo mimi niliwaacha wenzangu nyuma ili kama kwenda kuliwa nikaliwe peke yangu.
Makundi yana faida nyingi sana. Ni faida gani ambayo umewahi kuipata kupitia makundi?
Binafsi sijawahi kupata faida kwenye kundi, kwa sababu kupitia hayo makundi ndio yamezalishwa haya maneno ambayo yanasikika mtaani na pengine hata wewe umeyasikia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sijawahi kuona faida ya kundi.
Kama hakuna faida, na maana kuna hasara. Ni hasara kiasi gani ukiachana na haya maneno ya kuambiwa umechukua kiasi cha pesa, umefanya hivi, ukiachana na maneno hayo, hasara gani nyingine ambayo umewahi kuipata kupitia kuwa kwenye sehemu ya makundi?
Mtaji mkubwa kwenye maisha ya mwanadamu ni kuaminiwa. Sasa kama unafika stage unapewa tuhuma kwamba wewe ni mwizi, kwangu mimi ni hasara ya kuchafuliwa jina, kwa sababu uaminifu wangu katika jamii unakwenda kupotea. Na nimekuambia faida ya kwanza mwanadamu ni uaminifu. Sasa kama unakwenda kuvunjwa uaminifu, tayari kwangu mimi ni hasara kubwa zaidi, kwa sababu uaminifu ni mtaji mkubwa zaidi kuliko kitu chochote.
Kuna msanii wako mmoja una manage, amewahi kushinda tuzo. Aliwahi kushinda mashindano ya uchekeshaji akachukua milioni 1.5. Tulivyofanya naye mahojiano alisema zile pesa zote unazo wewe. Hatujajua zile pesa zilienda vipi. Ulibaki nazo wewe, mligawana au ilikuwaje?
Kwanza nimpongeze msanii wangu, sababu unapoingia kwenye mashindano kuna mengi. Ikifika stage mpaka unapata nafasi ya kuwa mshindi ni jambo la kumpongeza, lakini pia kumshukuru Mungu. Baada ya mashindano kuna pesa.
Pesa lazima iwe na mipango. Mimi kama meneja nilikaa na msanii wangu tukafanya mipango, maisha mengine yanaendelea, kwa sababu baada ya hichi ambacho alishinda kunatakiwa kuwe kuna mwendelezo. Kwenye ile mwendelezo ya yale maisha ndio yale ambayo hauwezi kuweka kila kitu kiwe wazi. Mipango mingine ni asili, manake hata kwenda kuona ameshinda, huku nyuma kuna vitu tulikuwa tunavitengeneza ambavyo watu wengi walikuwa hawavioni, lakini wakaja kuviona kipindi tayari tushatengeneza. Kwa hiyo kwa sasa pesa tulishinda, mipango inaendelea. Baada ya hapo mtaona vitu vinavyofuata.
Pesa ndio huwaga inaharibu kila kitu. Hata familia yenye njaa inapopata pesa kuna vitu viwili, familia ikaendelea au familia ikavunjika. Baada ya kuchangisha pesa kwenye makundi, ikaonekana kwamba pesa imeleta ibilisi, makundi yakavunjika. Baada ya kupata zile pesa na msanii wako ambaye alishinda kwenye nafasi ya uchekeshaji milioni 1.5, imeonekana kwamba hamko sawa kwa sasa. Ni nini kinaendelea?
Tuko sawa, na habari ya kusema haiko sawa, unajua wasanii muda mwingine mdomo wao ndio unafanya wao wanakula. Kwa hata kuna muda unasikia skendo, wananchi na watazamaji wasio wanaamini kwenye kila neno ambalo linatoka kwa msanii. Kuna muda mwingine huwa zinazalishwa skendo ili maisha ya msanii husika yaende. Kwa hizo ni skendo. Tuko sawa na maisha yanaendelea.
Una uhakika kwamba mko sawa kiasi kwamba hata tukimleta hapa sasa hivi tukianza kuongea naye, naye atathibitisha hivyo kwamba mpo sawa?
Nina uhakika kwa sababu sina shida naye. Kazi zinaendelea, na labda nikuibie siri hii tulikuwa tumeweka chini ya kapeti. Tuna akaunti maalumu ambayo tulikuwa tumeifungua kwa njia ya YouTube, lakini pia tuna TV maalumu ambayo tumeifungua, ipo, nafikiri soon tutakwenda kuizindua. Ni mipango ambayo ipo, hii nimekupa kama siri. Sawa, vitu vingi vizuri vipo. Sasa huwezi kuweka kila kitu hadharani, lakini watu wengi huwa wanaangalia makosa, watu wengi huwa wanapenda kuangalia matatizo ili wapate nafasi ya kuzidi kuwavuruga. Kwa nini hawaangalii hizi faida? Tumeshinda, tumefungua hiyo Gairo TV, tumefungua YouTube channel na inafanya vizuri, na kuna vitu vingi vizuri vizuri, na kwa project ambazo zipo mbele yetu kupitia huyo msanii wa uchekeshaji ameandaa event maalum ambayo nafikiri mwishoni wa mwezi huu tuna show moja kubwa sana pale Msufini chini ya mikono yetu. Kwa hiyo ni jambo ukisema kwamba hatuko sawa ni uongo. Tuko vizuri, maisha yanaendelea na project nyingi zimepangwa. Hata ukimuita hapa atasema hivyo.
Lisemwalo lipo, lisemwalo lipo, na kama halipo basi linaweza likaja. Hatutegemei kama hamko sawa, kama mko sawa afu baadaye mtofautiane, hatutegemei katika hilo hapo. Lakini inasemekana director hajalipwa na hajapata ile posho au pole ya kazi ambayo ameifanya. Kameramani the same vile vile, hela zote amezuia yeye mwenyewe yule muhusika. Haya ni maneno ambayo yapo yanaongelewa, na ndio maana tumetaka watu watazame sasa kupitia Mass Media. Hapa leo tupo Gairo. Gairo ndio imemfanya au imewafanya nyinyi mpaka kushiriki tuzo mbalimbali na kuweza kushinda. Kwa hiyo mnapokuwa mnashinda tuzo kama hizo, alafu mkirudi nyuma ya kamera mnatofautiana, lazima watu wajue hawa watu tunaowasapoti hawako sawa au wako sawa. Ni kweli pesa zote alizuia yeye mwenyewe baada ya wewe kuchukua zile pesa kutoka Dar, alipofika Gairo akazichukua zile pesa, na wewe hujambulia hata kitu, na haya unayotuambia ni uongo.
Mtangazaji, mimi ndio umesema meneja. Mimi ndio meneja ambaye nilimsimamia mpaka tukashinda, na mimi nilikabidhiwa pesa, na mimi nakuthibitishia tuko sawa, hatuna tatizo.
Ukiachana na yule, una msanii gani mwingine ambaye unamsimamia?
Kwa sasa sina msanii zaidi ya huyo, lakini tuna project nyingi ambazo zimeshirikisha wasanii wengi. Tuna kazi nyingi zipo jikoni zinapikwa, tuna kazi nyingi ambazo zinaandaliwa, wasanii ni wengi ambao tunashirikiana nao. Kwa hiyo kifupi mimi naweza nikasema ni kama mtu ambaye na manage kila mmoja ambaye anafanya sanaa.
Brother, Gairo kuna makundi mengi sana ya sanaa ambayo huwa yanaanzishwa na kupotea. Sababu kubwa ya makundi kuvunjika au kuyeyuka kusikojulikana ni swala la mapenzi. Miongoni mwa watu ambao wanatuhumiwa na tuhuma hizo ukiwepo wewe, huwa unatembea sana na wasanii wako, ndio maana makundi yanavunjika. Una lipi la kuambia watu wanaokutazama kwa sasa?
Kwanza niombe msamaha kwa niaba ya wengine ambao huwa Makundi kama njia ya kurahisisha hayo mahusiano yao kupitia hayo makundi. Hiyo ni waombe radhi wa wananchi na wale wote ambao huwa wanatusapoti. Lakini binafsi kwa upande wangu tuhuma kama hiyo haijawahi kunipata na sifikiri kuifanya, kwa sababu mimi naheshimu sana kitu ambacho nakifanya, lakini pia naheshimu sana watu ambao nashirikiana nao, kwa sababu leo hii unakwenda kufanya shughuli na binti wa watu, kesho unakwenda kutengeneza mazingira ya mahusiano. Sio tu kwako wewe unajivunjia heshima kwenye kundi au yule ambaye unashirikiana naye, lakini hata jamii nzima inakuona mtu wa ovyo. Sasa unajua tunafanya sanaa kama sehemu ya kuelimisha jamii pamoja na kuburudisha. Kitu hiyo ni mbaya, haifai. Mimi binafsi sijawahi kufanya na sifanyi, lakini nawaomba ambao wanafanya hizo mambo waachane nazo, zinatuharibia.
Wasanii wengi sana hawapendi kuingia kwenye ndoa, kigezo kwamba wakiingia kwenye ndoa wanapotea kwenye game. Brother, umeoa?
Bado.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaamini situation kama hii hapo kwamba ukioa ukiingia kwenye ndoa unapotea?
Hapana, unajua ndoa ni taasisi. Sasa kama taasisi huwezi kwenda kuisimika bila kuwa na misingi, na kila mmoja huwa na taratibu zake na mipango yake kwenye maisha. Unajua maisha ya sanaa na maisha ya ndoa ni vitu viwili tofauti. Sasa kuna muda unajaribu kuangalia upande wa sanaa umeshindwa kucontrol, utaweza kwenye ndoa? Kwa ni heri uendelee kukomaa kidogo huku ujiweke sawa. Ukishakaa kwenye mtandao vizuri unakwenda na kama unavyojua familia zetu, unaweza kuta unakwenda unampata mwanamke ambaye haamini katika sanaa. Kwako wewe unaamini katika sanaa, yeye haamini katika sanaa, mtakwenda kugombana, mtakwenda kutengeneza mazingira ambayo sio mazuri. Kwa hiyo mimi bado muda, naamini nitaoa.
Naamini kuna mtu umemfuatilia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nani role model wako ambaye huwa unamtazama kwamba nataka kuwa kama huyu, nataka kuwa kama huyu? Ni nani ambaye huwa unamtazama?
Mimi nimetazama watu wengi, lakini kusema namfuatilia mtu fulani kama role model nitakuwa naongea uongo, kwa sababu mimi ni mshabiki wa vitu vizuri. Yaani hata wewe leo ndugu mwandishi ukasema uache mic chini uanze kuigiza ukafanya vizuri, mimi nitakuwa shabiki yako. Kwa hiyo mimi ni mpenzi au shabiki wa kila mmoja ambaye anafanya vizuri.
Asante. Hii ni Masi Media, mimi ni Mwalimu Masingisa. Tumepiga stori nyingi sana na Bwana Heri Ndama. Huyu ni mwigizaji pia ni mdhamini, ni production manager, unaweza kumpa vyeo vyote. Amefunguka mambo mengi sana. Kama umefuatilia vizuri, kuna kitu utakuwa umejifunza kwa upande wa sanaa yetu. Mimi ni Mwalimu Masingisa, hii ni Masi Media. Usiache kulike, comment na kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu. Thank you.